Niseme neno moja la kuwashukuru kwanza, kufika tena darasani ni neema, ni neema. Mimi nawaambia, unaweza ukaona ni kitu kidogo, lakini ipo siku utagundua kwamba ni neema sana. Kukubali tu kusikia ni neema kubwa sana. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo, na nazidi kukuombea, nazidi kukuombea neema hii ijae sana moyoni mwako, ili yale mambo ambayo macho yako hayajawahi kuona, masikio yako hayajawahi kusikia, wala hayajawahi kuingia kwenye moyo wako uyaone. Tumejifunza mengi jana, tumejifunza mengi jana, lakini mpaka mwisho tunamaliza tulikuwa tunaongea kitu kinaitwa haki. Tulikuwa tunaongea kitu kinaitwa haki. Tuliongea kuhusu sheria, tukaijua sheria kabisa. Lakini sasa tukawa tunaongea kitu kuhusu haki. Tukasema haki imeletwa na Yesu Kristo. Amen. Torati ambayo ni sheria ilikuja na Musa, lakini haki imekuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Tukasema haki ni kitu ambacho mtu anapokea, lakini haswa kwa kustahili. Unapokea haswa kwa kustahili. Kama ni mahakamani, basi unakuwa umeshinda kesi kwa sababu umestahili kushinda kesi. Kwa mujibu wa kesi ilivyosikilizwa, wewe umeshinda. Inaonekana hicho kiwanja ni kweli ulinunua wewe, kwa hiyo unarudishiwa wewe, kwa hiyo unakuwa umepokea haki. Lakini tulipokuja kuongelea habari ya haki aliyoleta Yesu Kristo, hii haki ikawa wanapewa watu ambao kiukweli hawastahili. Kiukweli hawastahili kwa mujibu wa sheria. Kwa sababu mbinguni napo kuna sheria, kuna jopo la majaji, kuna jopo la jaji mkuu ambaye ni Mungu wa mbinguni, anakaa pale, anasikiliza kesi. Na kila akiangalia anaona haustahili. Mpaka neno likasema, maana wote wametenda dhambi. Wote wametenda dhambi na kufanya nini? Na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Sasa kama umetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, maana yake huna haki, haustahili kupata haki. Lakini Kristo kwenye Matendo ya Mitume anasema yeye alifanyika kuwa dhambi. Yeye alifanyika kuwa dhambi ili wewe ufanyike kuwa haki katika yeye. Kwa hiyo haki tunayoizungumza hapa sio haki ya kustahili, lakini ni haki ya kustahilishwa. Yaani ustahili, lakini unastahilishwa tu, unaonewa tu huruma kwa upendo tu. Sasa tutaanza kusoma tu polepole, tukianza na Warumi polepole kabisa, tukianza na Warumi 10, Romans Warumi 10. Chukua fursa hii pia kuwakaribisha hata wale wanaotusikiliza hewani. Mungu amewabariki. Semina hii iko hapa. Tunasema neno la Mungu maeneo ya Kihonda, Kilimanjaro huko, kwenye bonde la Baraka. Amen. Kwa hiyo wakati mwingine unataka kusikia neema ya Mungu, umechoshwa, umepigwa sana, basi njoo Kihonda bwana. Njoo Kihonda usikie neno la uzima, uishi. Kwa maana Warumi 10 mstari wa 5. Kwa maana Musa aliandika juu ya haki itokayo kwa sheria. Hello? Musa aliandika juu ya haki. Musa aliandika juu ya haki itokayo kwa sheria, Ya kwamba mtu afanyayo hiyo ataishi kwa hiyo. Halo? Mtu afanyayo hiyo, yani anayefanya sheria ataishi kwa sheria. Musa ameandika, ipo haki itokayo kwa sheria, mtu afanyayo hiyo ataishi kwa hiyo. Hiyo ni haki, iko haki ya sheria. Mtu akiifanya hii, akiamini hii, ataishi kwa hii. Tumesoma jana, anasema ukiamini sheria moja unatakiwa uishi kwa sheria zote. Zote kabisa, usiache hata moja. Hii ni sheria ambazo Musa, haki ambayo Musa ameitaja ni haki kabisa, lakini unatakiwa uziweze sheria zote. Pastor, sijui hivi ziko ngapi? 600? 600 sijui na ngapi, na mbili sijui na ngapi. Sheria 600, tuchukulie 600 tu na mbili. Unaweza ukafuata sheria 600? Eh? Katika hizi sheria 602, kama ndivyo zio idadi yake iko hivyo, au zimezidi kidogo au lakini haishuki 600. Ukiweza kufuata sheria 601 ukashindwa kufuata sheria moja tu, neno la Mungu linasema umevunja sheria zote. Hello? Kuna sheria inasema uikumbuke siku ya Sabato. Hello? Uikumbuke siku ya Sabato na uitakase. Siku sita fanya kazi, lakini siku ya saba ni siku ya Bwana Mungu wako, wala usitende kazi yoyote, wewe na nyumba yako, wala mjakazi wako, wala ng'ombe wako, wala si umeelewa? Mnaijua hiyo fungu? Eh? Ile nayo ni sheria. Ile nayo ni sheria. Lakini tukifika siku ya Sabato, neno linasema kwamba maana siku hiyo ya Sabato usitoke kutoka nyumbani kwako kuzidi urefu wa mtupo wa jiwe. Hivi unajua mtupo wa jiwe? Yaani nikirusha hapa jiwe likiishia pale, basi ndio limiti yangu. Siruhusiwi kutoka zaidi ya pale. Siruhusiwi. Lakini hapa hamna watu waliotoka mjini hapa. Si wapo? Eh? Wengine nane nane, si ndio? I see. Hivi hujui kwamba umeivunja Sabato? Haujui hicho? Kweli umevunja Sabato. Umeivunja Sabato. Hiyo ni haki ipatikanayo kwa sheria. Inasema kwamba aishie kwa hiyo, anaifuata hiyo ataishi kwenye hiyo, atazitimiza sheria zote, hata ivunja hata moja, kwa sababu akiivunja moja ameivunja zote. Maana yule aliyesema usizini ndio aliyesema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Kwa hiyo sio vizuri sana kumoderate neno la Mungu kuona kwamba hii ya kuzini ndio nzito zaidi, lakini ikumbuke siku ya Sabato hii haina shida hii. Leo Jumamosi tu twende tu. Afu after all sisi tunasali Jumapili bwana. Umevunja Sabato kwa mujibu wa sheria za Kiyahudi. Tulijifunza jana kwamba sheria walipewa Waisraeli. Kwa mujibu wa sheria za Kiyahudi umeivunja Sabato. Najaribu tu kukuweka sawa kuhusu sheria ilivyo na vitu kama hivyo, na ambavyo unawezekana ukawa kuna vitu fulani unavifanya vya kawaida sana afu ukaona so issue sana, lakini mimi nataka nikwambie ni issue tu. Ni issue kubwa. Kama utaamua kufuata hiyo haki ya sheria, hiyo ni issue kubwa sana kama umeamua. Lakini kama umeamua kufuata haki nyingine, sio issue. Kwa hiyo inategemea tu wewe unachotaka kuishi. Unataka kuishije? Unataka kuishi kwa haki itokayo kwa sheria?
Au kwa haki nyingine ambayo Warumi hii 10 anaendelea kusema hapo. Anasema hivi mstari wa 6, bali ile haki itokanayo kwa imani yanena hivi. Kwa hiyo kuna haki nyingine. Kuna haki nyingine ambayo yenyewe inatokana na imani, sio na sheria. Ipo haki nyingine yenyewe inatokana na imani, sio inayotokana na sheria. Ukiishi kwa haki itokanayo na sheria, manake ni kwamba leo peke yake umeivunja haki hiyo, hauwezi kuwa nayo. Leo tu peke yake, kwa wewe tu kutoka nane nane kufika hapa umeivunja. Mbele za Mungu wewe ni chukizo, kwa sababu huyu amesema anaifuata sheria yangu, lakini hakuna anachokifuata. Ndio kwanza anaivunja. Nimemwambia asitoke umbali wa kurusha jiwe, yeye ametoka ameenda VETA kwenye semina. Nimesema wasile kitimoto, lakini yeye sasa hivi anachowaza akitoka hapa kanisani anaenda kula kitimoto. Nimesema wasile wale samaki tuliwataja jana wanaitwa nini? Kambale. Lakini yeye ndo anapenda kambale. Nimesema wasile bata. Hivi unajua bata kula ni dhambi? Ana. Kula yule mnyama ni dhambi. Sungura hao ndio wanakula. Lakini wewe unasema mimi naifuata sheria. Unaifuata sheria kwa kusema tu yale vitu ambavyo unaviona vinakupendeza. Kama mimi nafuata sheria, unaona hata suruali sivai mimi. Yeah. Naongea na mwanamke mmoja hapa. Akimuona mwingine amevaa suruali anasema huyo wewe motoni kabisa. Anavaa mavazi ya wapasayo wanaume wa jehanamu kabisa huyo. Angalia sisi kwetu mchungaji ametuambia hamna kuvaa suruali. Tunaifuata sheria ya Bwana. Tunampendeza Bwana. Wewe unampendeza Bwana wakati unakula kitimoto? Unampendeza Bwana yupi? Yupi? Bwana yuko na sheria zake mbili. Bwana yuko na haki zake mbili. Ukiifuata moja uifuate kama ilivyo, usigeuze. Ukisema mimi naifuata haki ya sheria, uzifuate sheria zote, usivunje hata moja. Ukisema ninafuata haki ya imani, basi uifuate haki ya imani. It's better ukae uwe neutral tu, lakini usinyoshe vidole kwa watu. Huko tutaenda kufika kesho, tutaongelea hicho. Lakini iko haki ipatikanayo kwa imani. Ipo haki ipatikanayo kwa imani ambayo sio haki ipatikanayo kwa sheria. Kwa sababu Biblia inasema kwenye Wagalatia, hakuna mwenye mwili anayeweza kuhesabiwa haki kwa sheria. Hakuna, hayupo. 3 Wagalatia, tuisome tu kwa faida ya wengi kwenye TV, kwenye radio. Wagalatia 3. Wagalatia 3, come on. Sikiliza, sikiliza. Naanza kusoma mstari wa 7. Sikiliza vizuri, pole pole. Tunaongea habari ya haki. Fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani, halo? Fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu. Na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani. Halo? Mungu atawahesabia mataifa kwa imani. Ilihubiriwa kwa Ibrahimu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyokuwa mwenye imani. Kwa maana wale walio wa matendo ya sheria, kwa maana wale walio wa matendo ya sheria Wako chini ya laana. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote. Mwambie jirani yako, katika yote. Yaani maana yake Torati yote usipoweza kuifanya, katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu hahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria. Ni dhahiri, sikiliza ile maneno aliyoyasema. Ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu kwa matendo ya sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Ni dhahiri. Kwa hivyo unajua ni dhahiri maana yake nini? Iko wazi wazi. Hayo ni maneno ya Mungu. Anasema hakuna mtu atakayekuhesabia haki mbele zake kwa matendo ya sheria. Hawezi kuwepo duniani. Kwa sababu ukitaka kuhesabiwa haki kwa matendo ya sheria, lazima uifanye sheria zote. Lazima ufanye sheria zote. Nimezungumza jana, hata nguo zako ukivaa uzivae kwa mujibu wa sheria. Unaposema kwamba mimi sivai mavazi ya wanaume, basi hata hizo nguo ulizovaa na zenyewe ziangalie sana. Kama ukivaa nguo nyeusi, vaa nyeusi juu mpaka chini. Kama ukivaa nyeupe, vaa nyeupe juu mpaka chini. Kama yani usichanganye kitu chochote chenye rangi tofauti. Sasa hapo unaanza kutimiza sheria ya mavazi. Unajua watu wengi hawaelewi kwa nini kule Middle East, kule Yerusalemu, Arabuni, wapi, watu wa dini waga wanapenda kuvaa kanzu nyeupe. Unajua watu wengi hawajui. Ni kwa sababu ya hiyo sheria. Kwa sababu hawaruhusiwi kuvaa nguo yenye rangi mbili. Sasa ikaonekana tuvae tu nguo nyeupe. Tuvae tu nguo nyeupe. Kuanzia kofia weka nyeupe, kanzu nyeupe, basi nakwenda. Hakuna mtu anayeweza kuhesabiwa haki kwa sheria, hajawahi kutokea na hata katokee duniani milele na milele. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kivipi? Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Wangapi wanaamini kwamba mwenye haki ataishi kwa imani? Sheria, kama nilivyosema mwanzo, ni kitu chema, ni kitu kitakatifu. Warumi anakizungumza hicho kitu. Kimbia kwa Warumi. Ni kitu kitakatifu. Warumi 7 mstari wa 7. Tusemeje basi? Maana jana tumejifunza kwamba hakuna dhambi pasipo sheria. Si ndio? Hakuna dhambi pasipo sheria. Na hiyo sheria imepewa jina ikaitwa Torati. Mstari wa 7 Paulo anaandika, anawaambia Warumi, Warumi 7 mstari wa 7. Usemeje basi? Torati ni dhambi? Hello? Torati ni dhambi? Hasha. Wala nisingalitambua dhambi ila kwa sheria. Kwa kuwa singalijua Kutamani kama Torati isingalisema usitamani. Halo? Torati isingesema usitamani, mimi nisingalijua kwamba kutamani ni dhambi. Sawa? Mstari wa 8. Lakini dhambi ilipata nafasi. Mwambie jirani yako, dhambi ilipata nafasi. Hajakusikia vizuri, unamwambie, unamwangalia kabisa. Dhambi ilipata nafasi. Sikiliza, dhambi ilipopata nafasi. Lakini dhambi ilipata nafasi kwa ile amri, ikafanya ndani yangu kila namna ya kutamani. Halo? Kwa maana dhambi bila sheria imekufa. Mwambie jirani yako, dhambi bila sheria imekufa. Yaani kukiwa hamna sheria tu hakuna dhambi. Lakini kukiwa na sheria tu kuna dhambi. Sasa wewe nataka ujiulize tu hapo hapo. Unapenda uwe na dhambi au usiwe na dhambi? Unapenda nini? Usiwe na dhambi. Una uhakika unapenda usiwe na dhambi? Okay, kama unapenda usiwe na dhambi, ni lazima upende kuikataa Torati. Kama unapenda usiwe na dhambi, ni lazima upende kuikataa Torati. Kwa sababu Torati peke yake ndio inakwambia una dhambi. Lakini Torati ikinyamaza, hakuna atakayekuambia una dhambi. Sijui kama naongea sana. Imesema mimi nisingalijua kutamani ni dhambi kama Torati isingalisema usitamani. Haya ni maneno ya Paulo, sio ya kwangu. Anawaandikia Warumi, alafu alikuwa anaongea maisha yake. Anapozungumza habari nisingalitambua usitamani. Yaani maana yake Paulo alikuwa anatamani. Najua humu ndani tulivyoingia kuna mmoja ameangalia kitu cha mwenzie amekitamani. Maana usiongelee, usifikiri kutamani tu kumtamani mtu, kuna kitu kingine tu. Unasema I see. Yaani mama mtumishi bwana, ile gauni yake nimeitamani ile bwana. Bible inasema ni dhambi. Unaweza kuona ni kitu kidogo sana kutamani tu gauni ya mama mtumishi, lakini ni dhambi. Lakini usingalijua kwamba kutamani ni dhambi kama Torati isingalisema usitamani. Kwa mfano Torati ingenyamaza tu, wewe ungeishia tu kutamani, alafu umeishia hivyo, hakuna kitu chochote kilichofanyika. Si ndio? Kwa hiyo Paulo anaandika maisha yake, anawaandikia Warumi, anawaambia Warumi, kwa kweli nimejiuliza maswali mengi kwamba je, kwani Torati ni dhambi? Anasema hapana, si dhambi, kwa sababu Torati ndio ilikuwa inaniambia kuhusu dhambi. Hivyo basi pasipo Torati hakuna dhambi. Pasipo Torati dhambi imekufa. Dhambi imefanya? Imekufa kabisa. Hebu imagine redio zote zitangaze kuanzia leo dhambi zote zimekufa. Ha? Si utafurahi sana. Sasa nataka nikwambie, mamlaka ya kuua dhambi unayo wewe. Mamlaka ya kuua dhambi unayo wewe. Unayo wewe. By the time tunamaliza hii semina utajua kwamba kumbe mimi ndio ninayo mamlaka ya kuua dhambi. Tunaendelea kusoma. Tuko kwenye 7 Warumi, tunaenda kusoma mstari wa 9. Nami nalikuwa hai hapo kwanza bila sheria. Halo? Unakumbuka tulivyoanza tulisema sheria inafanya nini? Inaua, si ndio? Sheria inafanya nini? Sasa Paulo anasema nami nalikuwa hai hapo kwanza bila sheria. Sawa? Nami nalikuwa hai hapo kwanza bila sheria. Ila ilipokuja ile amri, dhambi iliiwika ndani yangu, nami nikafa. Nikaiona ile amri iletayo uzima kuwa kwangu mimi ilileta mauti. Kwa maana dhambi kwa kupata nafasi kwa ile amri ilinidanganya. Mwambie jirani yako, dhambi ilinidanganya. Mwambie dhambi ilinidanganya. Dhambi ilinidanganya. Dhambi ilikudanganya kwa kupitia njia gani? Kwa kupata nafasi ya sheria. Yaani sheria ilipopata nafasi, dhambi ikanidanganya. Halo? Kwa hiyo kumbe ukiruhusu sheria iingie kwenye maisha yako, dhambi inaanza kukudanganya. Sijui mmeeleweka ninachosema. Ukiruhusu sheria kwenye maisha yako, dhambi inaanza kukudanganya.
Inakuambia kwamba uko kwenye njia sahihi, kumbe uko kwenye njia ya mauti. By the time unainuka hivi, ulishakufa. Afu umeshachelewa. Tunasoma tu pole pole habari za Paulo. Dhambi ilinidanganya. Mstari wa ngapi tumefika? Wa 12. Basi torati ni takatifu. Nafikiri hichi kitu nimeshakisema. Torati ni nini? Torati ni takatifu, na ile amri ni takatifu na haki na njema. Basi je, ile iliyo njema ilikuwa mauti kwangu mimi? Hasha, bali dhambi ilionekana kuwa ni dhambi hasa ilifanya mauti ndani yangu kwa njia ya ile njema, kusudi kwa ile amri dhambi izidi kuwa mbaya mno. Halo? Kwa hiyo amri inafanya dhambi iwe nini? Iwe mbaya mno. Amri ikiwepo inafanya dhambi iwe nini? Jamani, nataka uwe na mimi, nataka uwe na mimi, nataka uwe na mimi ili hichi kitu kiingie. Ili kitu kiingie. Amri ikiwepo dhambi inakuwaje? Mbaya mno. Yaani amri ikiwepo dhambi inakuwa mbaya mno. Sasa sikiliza Paulo alichoendelea kusema huko mbele. Mstari wa 14. Kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. Maana sijui nifanyalo. Halo? Haya maneno nani anasema? Paulo. Maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo nilitendalo. Lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda, na ikiri ile sheria kuwa ni njema. Basi sasa si mimi nafsi yangu nitendayo hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani. Halo? Nikitenda baya, Paulo anasema mkiniona nimetenda baya, sio mimi niliyotenda, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu halikai ndani ya mwili yangu. Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu halikai neno jema. Kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Wangapi wana kitu kama hicho? Wangapi wana kitu kama hicho katika maisha yao? Yaani kutaka kutenda lililo jema, unataka na unapenda kutenda lililo jema, lakini upati kutenda lililo jema. Wangapi washakutana na kitu kama hicho? Yaani unajikuta mwisho wa siku umefanya hii sio jema, lakini nilitaka nifanye hivi, lakini nimejikuta nimefanya hivi. Paulo anasema hiyo kitu inanitokea sana. Mimi kila nikitaka nifanye jema sipati, nafanya lililo silo jema. Nimegundua kwamba sio mimi ninayefanya hivyo. Halo? Nimegundua kwamba sio mimi ninayefanya hivyo, bali ni ile dhambi iliyo ndani yangu. Amen. Ndio inayotenda hilo. Lakini hiyo dhambi ambayo iko ndani ya Paulo imetokana na nini? Na sheria iliyokuwa ndani ya Paulo. Halo? Kwa hiyo ukichukua sheria ukaiweka ndani yako, automatically huwezi kufanya mambo mema, kwa sababu dhambi itakuwepo ndani yako, na dhambi ikisha kuwepo ndani yako umekwisha. Dhambi inakuwa ndani ya mtu kwa kuruhusu sheria kukaa kwenye moyo wake. Yaani ukisharuhusu sheria kukaa kwenye moyo wako, umeruhusu dhambi kuwa ndani yako, na hiyo dhambi lazima itakudanganya. Hiyo dhambi lazima itakudanganya. Hiyo dhambi lazima itakutoa kwenye mstari. Hiyo dhambi lazima itakufanya wewe kama umeolewa huko nyumbani kwako usimheshimu mume wako. Halo? Naongea na mwanamke mmoja hapa ndani. Kuna wengine, naongea na wengine huko wananisikiliza. Amepata neema, ameokoka. Anakuja kanisani. Mume wake hajaokoka. Kwa hayo maneno, kwa vile anavyoamini yeye.
Hajaokoka, yupo huko. Sasa anachukua sheria anaziweka kwenye moyo wake. Alafu anaanza sasa kumdictate mume wake kutokana na zile sheria ziko ndani ya moyo wake. Kila akiambiwa neno moja la pili, mchungaji aliniambia hivi, mchungaji alisema hivi, mchungaji sio alifanya hivi. Tumeambiwa kanisani, tumeambiwa kwanza tusikae na wasioamini. Yaani sijui nini. Sijui ukute mume wake mwenyewe naye huaga kuna vitu fulani anatumia ambavyo yeye ameambiwa kwamba ni dhambi. Sasa ile sheria iliyoko ndani yake yule mwanamke inasababisha yule mwanamke aanze kumchukia mume wake kwa sababu ya ile sheria iliyo ndani yake. Hadi yule mwanaume sasa angeweza kufuata njia aliyopita yule mwanamke, lakini hawezi kuifuata tena. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila wakati anapata machukizo kutoka kwa mke wake kwa sababu ya ile sheria aliyoweka ndani yake. Lakini ni vipi huyu mwanamke angekuwa mwanana tu, kwa upendo tu, kwa furaha tu kwa mume wake, hata kama anamuona hajaokoka, kwa furaha tu, hata kama kaileta mle ndani, yuko nayo pale, yuko nayo pale ndani, hata kama iko frijini, anamwambia hebu niletee hapo nani yangu, ambie mke, moyo wako uonyeshe upendo kwa mumeo ili akufuate. Lakini unasema nani afuate? Mimi? Tena na msonyo unaweza kutoka unywe mwenyewe ufe. Unajua kwa nini amesema hivi? Sheria iliyoko kwenye moyo wako inamsababisha aseme hayo maneno. Yule mwanamke, yule mwanaume anaanza kuchukia. Tena kila unapoamka unataka kwenda kanisani, yeye anakasirika. Kila unapoamka unakwenda kanisani, yeye anakasirika. Kwa nini? Anaona kila unapoenda ukirudi, unarudi na dhambi ndani yako. Yamkini ulikuwa unampenda mmeo, unaanza kumchukia kwa sababu ya ile sheria uliyoisikia kwamba kwa sababu yeye anakula Kilimanjaro zake. No. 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 Usiruhusu sheria ikae ndani yako. Usiruhusu. Usiruhusu sheria ikae ndani yako. Kuwa mwanana, mtoto wa kike, kuwa mwanana kwa mumeo. Hata kama unajua kabisa hichi anachofanya si sawa. Hata kama unajua. Lakini kuwa mwanana. Kuwa mwanana. Kwa nini usiende kuichukua ile? Kama ni Kilimanjaro sijui nini iko kwenye friji. Ukiichukua ile, kwa nini usichelewe nayo pale dakika moja? Ukasema nayo. Sema wewe Kilimanjaro, wewe umeumbwa na Mungu wewe. Wewe utaingia kule ndani na utaenda kufanya kazi. Utakwenda kusema na huyu mtu. Naye akikuona siku nyingine atakuchukia wewe. Atakuchukia wewe. Tena utakuwa adui mbele zake. Ninapokupeleka, ninapokuweka, unakwenda kulitenda hili neno la Bwana. Unaweka pale, unamaliza, unafungua, karibu, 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 karibu. Yeye anagonga kinywaji chake, hajui kumbe wewe umetia maneno mule. Wewe ni nabii.
Amen.
Kile ambacho hutaki, acha kugombana, kiseme. Kiseme kwa kutumia neno la Mungu. Acha kugombana. Wewe ni prophet. Wewe ni nabii. Paulo anazungumza kwenye Warumi 14. Anazungumza habari hizi hizi ambazo zilikuwa zinapelekea watu wengi wakaanza kuchukiana kwa njia moja au nyingine kwa sababu ya vyakula na kwa sababu ya vinywaji. Paulo akaongea kwenye Warumi 14. Akasema kwa ujumla wake, utaenda kusoma tu kwa wakati wako. Akasema msiharibu ibada ya Mungu kwa sababu ya vyakula au vinywaji. Msiharibu ibada ya Mungu kwa sababu ya vyakula au vinywaji. Yaani msihusishe habari ya chakula wala kinywaji. Maana ufalme wa Mungu sio kwa habari ya kula wala kunywa, bali ni habari ya haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Huo ndio ufalme wa Mungu.
Akaendelea akazungumza maneno mengi, lakini kwa ujumla wake alichozungumza akasema kwamba ikiwa ndugu yako akiona jambo fulani kwako, aidha unakula au unakunywa na linamkwaza, basi usilifanye mbele yake. Halo? Basi usilifanye mbele yake. Kwa mfano, mimi nimeshakuwa na dada msaidizi nyumbani pale, ni Msabato. Ni Msabato. Na nishawahi kuwa na Muislamu pia. Na kipindi ambacho nina Msabato au Muislamu ndani kwangu, siwezi kuleta kitimoto. Ni msichana ambaye nimemwajiri, anafanya tu kazi, lakini kwa kumheshimu tu. Kwa sababu najua nikikileta kwanza hawezi kunizuia kula, cha kwanza. Nitakula. Kwa nini? Kwa sababu ni kwangu. Lakini yeye nitamkwaza. Yeye nitamkwaza. Kwa hiyo sileti. Sileti tu. Lakini sio kwamba sili. Nakula. Nakula. Juzi juzi tulikuwa tunatoka kanisani, nilikuwa nataka tukale kitimoto mahala. Wakati tunatoka na huyo binti tunaenda naye. Lakini kwa sababu nilikuwa najua tunaenda kula kitimoto, ikabidi yeye tumwambie, wewe nenda nyumbani. Sisi kuna mahala tunapitia hapo tunakula. Kwa nini sitaki niende naye pale nimkwaze? Kwa hiyo Paulo anasema swala la kula kitu au kutokula ni swala la mtu zaidi. Yaani msiliingize, msilihusishe na Mungu. Hebu tuisome hiyo 14 Warumi. Tuisome tu itusaidie. Warumi 14. Nianze kusoma kuanzia mstari wa 14. Warumi 14:14. Sikiliza. Anasema najua tena nimehakikishwa sana katika Bwana Yesu ya kuwa hakuna kitu kilicho najisi kwa asili yake. Halo? Mwambie jirani yako kwamba Paulo amehakikishiwa. Paulo amehakikishiwa kwamba hakuna kilicho najisi kwa asili yake. Yaani haijawahi kutokea duniani kitu chochote unakiona hivi ukasema hiki ni najisi. Kwa asili yake hakijawahi kuwepo duniani kitu chochote najisi kwa asili. Sio kama umeelewa nilichosema. Kwa asili yake hakuna kitu chochote ambacho kimewahi kuwa najisi. Tuendelee kusoma. Tuendelee kusoma. Lakini kwake yeye akionaye kitu kile kuwa najisi, kwake huyo kitu kile ni najisi. Hivi mmeelewa nilichosema? Yaani hakuna kilichowahi kuwa najisi kwa asili yake, lakini isipokuwa kwake yeye akionaye kitu kile kuwa najisi, kitu kile ni najisi. Yaani maana yake ni nini? Ugali ni kitu kizuri. Sembe, dona, ubwabwa, chipsi ni vitu vizuri, na ukiviangalia tu sio najisi. Lakini inategemea wewe unaviangaliaje vile vitu. Unaweza kuiangalia tu chips hivi na ukasema hii ni najisi, na inakuwa najisi kwako. Na ukiila tu ni najisi kwako. Sijui kama nimeeleweka ninachosema. Ni chipsi, lakini moyo wako umeichukulia hichi ni najisi. Kwa hiyo Paulo anasema kwenye vitu vyote vya kula wala vya kunywa hakuna kimoja kilichowahi kuwa najisi kwa asili yake. Lakini vile mtu anavyokitazama ndivyo kinakuwa. Tuendelee kusoma. Tuendelee kusoma. Mstari wa 15. Na ndugu yako akiingia huzuni, sikiliza. Na ndugu yako akiingia huzuni kwa sababu ya chakula, umwache kwenda katika upendo. Kwa chakula chako usimuharibu mtu yule ambaye Kristo alikufa kwa ajili yake. Basi huo wema wenu usitajwe kwa ubaya. Maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Kwa kuwa yeye hamtumikiaye Kristo katika mambo hayo humpendeza Mungu, tena hukubaliwa na wanadamu. Anayetumika katika nini? Katika haki, amani na furaha, sio katika vyakula na vinywaji. Maana kuna watu badala ya kutumika wao wanatumika kwenye vyakula na vinywaji. Anasema hutumika katika haki, amani na furaha, na katika hayo umpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Mstari wa 19. Basi kama ni hivyo, na mfuate mambo ya amani na mambo yafahayo kwa kujengana. Kwa ajili ya chakula msiharibu kazi ya Mungu. Halo? Kwa ajili ya chakula msiharibu kazi ya Mungu. Msizungumzie habari ya vyakula jamani. Msizungumzie habari ya vinywaji jamani. Msiharibu kazi ya Mungu kwa sababu ya hivyo vitu. Kweli vyote, sikilize sana, endelea kusema. Kweli vyote ni safi, bali ni vibaya kwa mtu alaye na kujikwaza. Halo? Unakula afu mwisho lakini hichi najisi. Unajua kuna mahala Yesu akamwambia wanafunzi wake, Pastor, kuna mahala Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mnapoenda kule sokoni, mimi nimeogopa hayo maneno. Mkienda huko sokoni msiulize ulize chochote mtakachokutana nacho, kuleni, kunyweni, acheni maswali.
Acha acha.
Kama unaacha acha. Acha kuuliza eti hii ni najisi. Acha bwana. Wewe umeamini kwamba hichi unakitaka kula kula. Wewe umeamini hichi unataka kula kula. Achana na hadithi za kuuliza uliza. Kwa sababu habari ya unajisi au utakuwa najisi kiko moyoni mwako. Usikiweke kwa mtu. Maana kuna watu wanakujaga kwa mchungaji, mchungaji, eti nani kula kitu fulani au kunywa kitu fulani ni dhambi. Moyo wako ndio unakuelekeza hayo. Lakini kwa Mungu, Mungu hajuaji hivyo vitu. Mungu hajui habari ya kula wala kunywa. Hajui.
Au ng'ombe hii imechinjwa au imekufa.
Imechinjwa au Mungu hajui hivyo vitu. Alishatoka huko. Kwenye hiyo alishatoka. Yupo kwenye haki, amani na furaha. Anasema ukitumika katika hivyo vitu vitatu utampendeza Mungu pamoja na wanadamu.
Amen.
Anaendelea anasema hivi. Nilifika mstari wa ngapi Pastor? 20, 21 naenda. Ni vyema kutokula nyama. Sikiliza. Ni vyema kutokula nyama wala kunywa divai. Hello? Ni vyema kutokula nyama wala kunywa divai wala kutenda neno lolote ambalo kwa hilo ndugu yako humkwaza. Umenielewa ninachosema? Mstari wa 22. Ile imani ulionayo uwe nayo nafsini mwako mbele za Mungu. Heri mtu yule asiyejihukumu nafsi yake katika neno lile analolikubali, lakini aliye na shaka kama akila amehukumiwa kuwa ana hatia, kwa maana hakula kwa imani, na kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi. Kwa hiyo yani ukiona kitu chochote umeanza kukitilia shaka, pop, achana nacho. Yaani ukiona kimeanza shaka, achana nacho. Usikubali mtu akushauri. Lakini ukiona kitu kile hautii shaka yoyote, wewe endelea, usiulize mtu. Kwa sababu ukianza tu kuuliza manake umetia shaka na hujakifanya kwa imani, na ni najisi kwako, ni dhambi. Tito naye alizungumza kitu kama hichi. Paulo alimwandikia Tito. Sikiliza, akasema maneno haya. Tito 1 mstari wa 15. Nianze kusoma mstari wa 10. Twende mpaka pale chini. Muda tunao. Yeah. Kwa maana Tito 1 mstari wa 10 anasema, kwa maana kuna wengi wasiotii, wenye maneno yasiyo na maana, wadanganyaji, na hasa wale wa tohara. Unajua watu wa tohara, watu wa sheria, wadanganyaji sana, na hasa wale wa tohara ambao yapaswa wazibwe vinywa vyao. Mwambie jirani yako, watu wa sheria wazibwe vinywa. Mwambie mtu wa sheria azibwe kinywa. Ya, ni maagizo ya Paulo. Anatuambia watu wa tohara muwazibe kinywa.
Wanyamaze kwa sababu wanawadanganya watu. Paulo anamwambia Timotheo, nani Tito, anambia uwazibe vinywa hao watu kwa sababu wanazungumza maneno ya kumna. Hao mstari wa 10, 11. Hao wanapindua watu wa nyumba nzima, wakifundisha yasiyowapasa kwa ajili ya mapato ya aibu. Hivi si mnajua? Kanyaga mafuta sijui vikaenda vikarudi sijui vikarudi sijui chumvi sijui zimefanyaje sijui nini, si unajua? Mapato ya aibu. Mtu wa kwao nabii wao mwenyewe amesema Wakrete ni waongo siku zote, hayawani, wabaya, walafi, wavivu. Ushuhuda huo ni kweli. Kwa sababu hiyo uwakemee kwa ukali, ili wapate kuwa wazima katika imani, wasisikilize hadithi za Kiyahudi. Hivi unajua hadithi za Kiyahudi? Ndio hizi zimejaa makanisani leo. Hadithi za Kiyahudi zimejaa makanisani, za sheria. Yaani zimejaa. Anasema msisikilize hadithi za Kiyahudi, achana nazo. Amen. Ukiwakanya wasisikilize hadithi za Kiyahudi wala maagizo ya watu wajiepishayo na yaliyo kweli. Wanajiepusha na kweli. Kwa nini? Wanataka tu kila wakati wanataka waongelee mambo ya Kiyahudi na Torati, mambo ya Kiyahudi na Torati, lakini kuongea habari ya Kristo na neema ya Yesu Kristo hawataki kuongea. Wanajua wakiongea tu hivyo watu watakuwa huru. Wanafikiri watu wakiwa huru watakimbia kutoka kanisani. Wanafikiri watu wakiwa huru hawataleta sadaka. Wanafikiri watu wakiwa huru ndio wanatoa sadaka. Yaani unatoa hela mpaka unasikia raha. Kwa nini? Uko huru. Uko huru. Ukija hapa mchungaji akunyoshei vidole. Uko huru tu, unapendeza, unasema leo mchungaji ngoja akale nyama huko. Sadaka la upendo. Nenda ukale huko mchungaji. Sikiliza. Mstari wa 15. Sikiliza maneno aliyosema Paulo kwa Tito. Vitu vyote ni safi kwa hao walio safi. Mwambie jirani yako, vitu vyote ni safi. Vitu vyote ni safi kwa wale walio safi. Yeah. Vitu vyote ni safi kwa wale walio safi, lakini hakuna kilicho safi kwao walio wanajisi, wasioamini, bali akili zao zimekuwa najisi na nia zao pia. Wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu, bali kwa matendo yao wanamkana. Ni wenye machukizo, wahasi, wala kila tendo jema hawafai. Kwa nini? Hawataki haki itokayo kwa imani, wanataka haki itokayo kwa sheria. Ukiitaka haki itokayo kwa sheria, kila kitu chako ni najisi. Yaani hadi ugali, yani ukitoka hapa mtumishi, kuna chakula leo. Yaani nataka nikupe tu. Kama wewe unafuata haki ya Musa, hata kile chakula utakachokula leo kwa mtumishi ni najisi kwako. Kweli? Bible inasema mtu asiye haki kila kitu kwake ni najisi. Kila kitu. Yaani anavyokula ni najisi, hadi daladala anavyokwenda kupanda ni najisi. Kwa nini? Kwa sababu sio safi. Lakini mimi humu ndani naona watu safi hapa. Naona watu safi humu ndani. Kwa nini? Kwa nini naona watu safi? Kwa sababu haya maneno mnayoyasikia, haya ndio yanayowatakasa nyinyi. Unatakaswa na maneno. Ni maneno tu. Mama yangu hapa mnamuona? Yuko hapa. Maneno haya yuko hapa mwingine, mama yangu yuko pale. Maneno haya unayoyasikia, haya unayoyasikia kila siku uyasikie tu. Kwa hiyo kila siku uyasikie tu, mwaka mzima uyasikie tu maneno haya ya uzima yaingie ndani mwako. Mwakani kuna watu wakija watakuuliza miaka yako. Kweli? Kwa sababu haya maneno yana uwezo wa kumfanya mtu awe kijana. Yana huo uwezo. Mimi nina rafiki zangu wengi tu nikikaa nao, yani ninavyoonekana mimi na wao ni tofauti. Wao wanaonekana washazeeka kabisa.
Kwa nini? Maneno ninayoyasikia mimi sio sawa na maneno wanayoyasikia wao. Ndio maana Petro akamwambia Yesu, hivi we Yesu, sisi twende kwa nani? Sisi twende kwa nani? Na nyie jamani mnataka kuondoka jamani? Anasema sisi twende kwa nani? Kwa nini alimwambia hivyo? Twende kwa nani? Kwa sababu wewe kwako yako maneno ya uzima. Wanasayansi walifanya research. Nataka nikupe hichi kitu, ukienda kwenye Google ukisearch utavikuta. Wanasayansi walifanya research, wakatengeneza nyumba mbili za vioo ambazo ndani yake ikawa inaingizwa hewa, inaingizwa kuna udongo, kuna kila kitu. Alafu wakapanda mti kwenye kila mti, kwenye kila nani, wakapanda mti mle ndani. Alafu wakafunga kaspika kadogo ambako kanasikika mle ndani kwenye kile chumba cha vioo, kwenye vyumba vyote viwili. Alafu kwenye chumba kimoja yakawa yanaenda maneno ya we mti, we ni mwovu kabisa, we ni mdhambi, we ufai, we upendwi, yani we ni wakukatiliwa mbali, wewe ni wakufa kabisa, wewe yani, yale maneno yanasemwa tu kwenye mti, kwenye mti. Na hichi sio kitu hadithi, ni kitu cha kweli. Kwenye mti yakasemwa yale maneno, yakasemwa yale maneno, na huku kwenye chumba kingine yakawa yanasemwa maneno haya, we ni mti mzuri, wewe utastawi kabisa, utatoa matunda, alafu ukiangaliwa unapendeza, umestawi vizuri, umefanya yani, muda wote anaambiwa hayo maneno. Ile miti baada ya muda mfupi kabisa, ule mti ambao ulikuwa unaambiwa maneno ya kwamba we ni mbaya ulinyauka kabisa ukafa. Alafu ule mti uliokuwa unaambiwa we ni mzuri, we unapendeza, ule mti ulistawi, hujawahi kuona. Huo ni mti. Na binadamu wako hivyo hivyo, inategemea wanasikia nini. Wakiambiwa kila siku ninyi ni wadhambi, ninyi mliye toba mbele za Bwana. Toba ipi? Nyinyi mliye toba mbele za Bwana, kila wakati toba, kila wakati toba, kila wakati wewe ni maana kuna guys, mimi sijui kama unafanya, mimi sijui, lakini Roho wa Mungu anazungumza, sio mimi. Unapoenda usiku kulala, kitu cha kwanza unaanza toba. Unajua kwa nini unaanza toba? Unajua kwa nini unaanza toba? Kwa sababu sheria imekaa ndani yako. Kila wakati unawaza kwamba wewe umefanya dhambi, kwamba haki haipo na wewe. Haki haiko na wewe. Kwa hiyo ndio maana unaanza toba. Baba, ninakuja mbele zako, ninalia Baba, mimi ni mkosefu Baba, sijui nililofanya, nimepita huko, kuna mengi nimeyaona. Baba unisamehe, unisamehe Baba, nioshe na damu yako Baba. Oh, Kalvari, unioshe, unioshe. Unalia, analia mpaka akisikia kwamba sasa anakaa amani amani, asante Baba, atapenda kwenda kulala, unilinde. Anaamka huku bado analia, anaenda kulala. Unajua kwa nini anafanya hivyo? Dhambi imemjaa moyoni mwake.
Anatupaga dhambi za babu yake, za babu yangu
Wewe babu yako unamjua wewe mpaka uanze kutubu za babu yako. Na tubu zote wewe. Kwa nini? Torati imemjaa. Yaani dhamira yake wakati wote inamwambia yeye ni mdhambi tu. No! Sasa uwe na dhamira ya kusema mimi ni mwenye haki. Kila wakati mimi ni mwenye haki. Mimi ni mwenye haki. Yaani unapokwenda kulala acha kulialia. Unapokwenda kulala unaambia Baba nashukuru kwa sababu wewe umenifanya mimi mwenye haki. Na sasa hivi ninapoenda kulala Baba, najua unaenda kunipa maono mazuri mazuri, naenda kuona vitu vizuri vizuri. Asante, asante. Unakwenda kulala. Acha kulia. Acha kulia, acha kuwa na maombi ya kijinga kijinga. Acha. Acha.
takasa na kitanda na
Yaani vinatakaswa humo vitu. Vyote ni safi kwa yeye aliye safi. Vyote ni safi. Kwanza leo acha ujinga. Nataka ukiingia pale unamwambia Baba nashukuru. Shukuru kwa sababu amekupa haki. Shukuru. Baba asante kwa sababu umenifanya mimi mwenye haki. Baba nafunga anga. Asije mchana ilikuwa wazi, Baba, nafunga, nafunga vinyamkela vyote vikija, nafungusha moto. Roho Mtakatifu zungusha moto, zungusha moto. Kwa hiyo mchana kulikuwa hamna moto, si ndio? Acha maombi ya kijinga. Mungu anaposema anapendezwa na wenye haki, na anasema yeyote atakayemgusa mwenye haki wangu ni sawasawa amegusa mboni ya jicho langu, anamaanisha. Acha kulialia. Wewe. Jana nilizungumza nikasema mimi tangu nilipogundua hicho, wachawi hawanisumbui tena. Tangu nigundue hicho kitu, wachawi hawanisumbui. Wachawi watakusumbua ukiwa na mashaka. Wetia torati ndani yako afu uwe na mashaka, uone wachawi wanavyokufanya. Hutaamini, watakuburuza. Kwa nini? Hauna ulinzi. Kwa nini? Torati imekujaa, ulinzi wote umekukimbia. Torati ikiingia moyoni mwako, ulinzi wa Mungu wote unaondoka. Wote unabaki peke yako na torati. Kila wakati unajihukumu. Walinzi hawakai kwenye mtu anayejihukumu. Walinzi wanakaa kwa yule mtu anayeamini kwamba yeye ni mwenye haki. Yeah. Yaani ukishajua mimi ni mwenye haki, malaika elfu elfu wanakusanyika kukulinda. Elfu elfu. Afu huyo mchawi aje aone moto unaowaka. Hataamini. Kesho atabakia kumhadisia jirani yake, usimuone yule mtoto vile mzito yule. Mzito. Kwa nini? Kakutana na nguvu ambayo hajawahi iona. Anafika nyumbani kwako, baadaye kukuta nyumba anakuta kuna bahari. Sema hiki kitu gani hiki? Kumbe malaika elfu elfu wamegeuza ile nyumba imekuwa bahari. Nitakupa mfano mmoja. Siku moja nilikuwa nyumbani kwangu, wakati huo bado ninafanya kazi ya kuajiriwa. Nikawa nimerudi nyumbani mapema na gari. Niliporudi nyumbani mapema kwa gari, nikapaki gari yangu kwenye mti fulani mbali na nyumbani, kwa sababu nyumbani kwangu kulikuwa hamna miti wakati huo. Kwa hiyo nikapaki kwa mbali kule kwenye kivuli. Alafu nikasema ngoja niingie ndani nilale, nimechoka. Nikaingia ndani nikalala. Ilikuwa kwenye saa 9. Nilipolala nikalala nikalala mpaka usiku. Na wakaniamsha, baba chakula, nikaenda nikala kidogo. Alafu sikukumbuka habari ya ile gari. Nilipomaliza tu kula nikaendelea, nikarudi zangu kulala. Ile gari iko barabarani, sio nyumbani kwa mtu, barabarani kuna mti. Na ile gari ikakaa pale mpaka asubuhi. Asubuhi natoka nataka niingie kwenye gari niondoke, nakuta gari pale nje haipo. Kwani gari niliacha wapi? Niliacha mtini. Nikaenda, nikaikuta ile gari pale mtini. Nikaingia kwenye gari nikaondoka. Lakini jioni yake niliporudi, kuna taarifa nikaipata, nikamshangaa sana Mungu. Kwamba ile gari ilipokuwa imepaki hapa, nyumba mbili pembeni zina magari kama hayo. Hizo gari ziko kwenye fence ndani. Wezi wameingia, wamevunja ile gari, wameiba power window nini, kila kitu wameiba kwenye zile gari mbili. Lakini ile gari yangu wameikuta pale barabarani na hawakuigusa.
Amen.
Ni nini? Ni nini waliona? Ni nini waliona? Hawakuona gari.
Hawakuiona kabisa.
Hawakuiona. Kwa nini? Sababu mwenye haki. Mwenye haki. Mimi vitu vyangu naoga nawaambia hata vijana, mimi vitu vyangu vipoteaje. Kabisa. Juzi juzi tulikuwa pale kanisani. Unajua Ilala palivyo busy. Ilala ni busy. Kwa hiyo tumemaliza pale ibada, tukatoka nje kwenye parking ya magari. Magari mengi sana. Mtoto wangu alikuwa ameshika hii simu yangu. Alafu akaiweka kama hapa kwenye parking tu hapo barabarani, akaiweka kama hivi. Akawa yeye amekaa hapa anaongea. Tulipopanda kwenye gari tunaondoka, yeye akanyanyuka tukaondoka. Na tulikuwa tunaenda hoteli fulani huko mjini. Kwa hiyo tukaendesha gari mpaka mjini. Nifika kule mjini naambia naomba ile simu. Nataka kufanya kitu fulani. Akasema, baba, ile simu nimeiacha kule kule. Umeiacha wapi? Mwalimu. Hofu ikataka kuniingia, lakini nikakumbuka kitu fulani. Nikasema mimi ni mwenye haki.
Mama yake akaanza kutaka kubaka juu, nikamwambia tulia. Hakuna mtu anaweza kuchukua kitu chetu. Kwa nini? Kwa sababu sisi ni mwenye haki. Twende tukachukue simu yetu pale tulipoweka. Nikaingia kwenye gari nikamchukua na mtoto wangu akaingia, tukaendesha mpaka Ilala. Tumefika mpaka pale tumepaki. Hapo wamekaa walinzi na watu kibao wamekaa. Na tunafika tunachukua simu. Unainuka tunachukua tu simu, wale ndio wanashangaa eti kulikuwa na simu pale. Hawakuiona. Kwa nini? Mwenye haki. Waibrania 1 anasema, au malaika sio viumbe waliotumwa kuwatumikia wale wanaorithi wokovu? Kama malaika wametumwa kututumikia sisi, kwa nini tuwe na shida? Tunakuwa na shida kwa sababu tunaweka torati ndani yetu. Malaika afanyi kazi na mtu mwenye torati. Afanyi. Kwa nini? Kwa sababu malaika anafanya kazi na mtakatifu. Na hakuna mtorati aliye mtakatifu. Hakuna mtorati aliye mtakatifu. Hakuna. Ila aliye na Kristo ni mtakatifu. Kwa nini? Amestahilishwa. Amepewa haki bure. Ni nani atakayeamini taarifa hii ninayoisema? Ni nani anayeamini kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani? Ni nani atakayeamini kwamba kwa kupigwa kwake sisi tumepona? Ni nani atakayeamini? Haki. Haki. Yaani wewe unatakiwa hicho kitu kisikutoke kwenye moyo wako kwamba mimi ni mwenye haki. Hata unapoenda kufanya biashara yako, mimi naongea sasa na watu wanaofanya biashara zao. Amka nyumbani kwako unaenda kwenye biashara, ujue wewe ni mwenye haki, unaenda kufanya biashara. Hicho kitu ukijue, afu utashangaa malaika wanapofanya kazi. Yaani wanapokamata huko wateja hata hujui. Miaka hiyo ya nyuma nilipojua habari ya haki, nikamwambia Mungu, kwa sababu nimetambua hii haki na kila nikisoma hii haki inatajirisha, mimi nitakuwa tajiri kuliko mtu yeyote. Na hii haki initajirisha. Kwa sababu umesema kwenye Kumbukumbu lako la Torati 8:8, wewe unatupa nguvu ya kupata utajiri. Sasa unajua nguvu ya kupata utajiri ni ipi? Sio kujua Torati, ni kujua haki. Ukishakuwa na haki, we ni tajiri. Sasa ni vile vitu tukuviita tu, vinakuja vyenyewe. Vinakuja vyenyewe. We ni mtu wa haki. We ni mtu wa haki. Mimi nikiamka nyumbani nasafiri, sina yale maombi yetu yale tunayoanzaga kwamba nasafisha njia Baba, naweka malaika wenye moto watunje vunje kila jini linalosimama kinyume livunjwe. Unapoteza muda. We ni mwenye haki. Amka, mshukuru Baba kwa ajili ya safari. Ya Baba, nakushukuru kwa safari yangu njema. Kwa nini? Mbingu yote inajua unasafiri, mbingu yote inajua kwamba unatakiwa usalama uwepo njiani. Mheshimiwa Magufuli akiwa anasafiri, aombi ulinzi. Wewe umewahi kusikia anaomba ulinzi? Aombi ulinzi kwa sababu nchi inajua Mheshimiwa Rais anatakiwa awe na ulinzi. Nchi inajua. Na mbingu inajua mwenye haki wangu anatakiwa ulinzi. Inajua. Sasa unapoanza kuomba Baba ulinzi, manake una mashaka na ulinzi uliopangwa. Una mashaka. Acha mashaka. Mungu anasema apendezwi na wenye mashaka. Au anasema hivi, apendezwi na wenye mashaka. Wenye 200 apendezwi nao. Maana anasema pasipo imani huwezi kumpendeza Mungu. Kwa hiyo lazima uamini kwamba Mungu amepanga ulinzi wa kutosha. Wa kutosha. Mimi tangu nigundue, mimi nawaambia ndugu zangu, tangu nigundue mimi ni mwenye haki, yaani sijui chochote ninachosema, chochote ninachotaka kinakuwa. Chochote kinakuwa. Kinaweza kisiwe mwaka mmoja, wa pili au wa tatu, lakini baada ya muda kinakuwa. Inaweza kapita hata miaka 5, lakini nimekisema, madam nimekisema kitakuwa. Kitakuwa tu.
Kwa nini? Kwa sababu mimi ni mwenye haki, na mwenye haki akisema ni Mungu amesema. Kwa sababu Mungu huyu haki aliyotupa sio tu kusamehewa dhambi, no, na kupewa nguvu zote za kimungu ndani yetu. Kwa hiyo tunazitumia zile nguvu kusema, kufanya tunachokitaka. Mungu, nilisema hichi kitu jana kwamba Mungu amekupenda mno kukupa neema ya kusikiliza haya maneno. Kweli Mungu amekupenda kiasi hicho kwamba usizuiliwe kuyasikia haya maneno kabisa. Usizuiliwe, uyasikie na uyatendee kazi. Uamini mimi ni mwenye haki. Mimi ni mwenye haki. Mimi ni mwenye haki. Dakika hizi chache simama juu, kwa sababu nataka tuseme, simama juu. Nataka tuseme kwamba mimi ni mwenye haki. Leo tunaanza kubadilisha maisha yetu kwa kutambua kwamba sisi ni wenye haki. Najua yako mambo mengi yanakusumbua, mambo mengi yanakupeleka peleka, lakini leo yale mambo ni kikomo, kwa sababu tunakwenda kusema na kutambua na kujua kabisa, na Ibilisi asikie kabisa kwamba sisi ni wenye haki. Sema Bwana Yesu. Nataka useme umaanishe kabisa kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote. Sema Bwana Yesu, nimesikia ya kwamba wewe ulifanyika dhambi ili mimi niwe haki ya Mungu, niwe haki ya Mungu, niwe haki ya Mungu. Yaani mimi ni haki, ni haki, ni haki. Mimi ni haki, haki ya Mungu, ni haki kabisa. Hakuna chochote kitakachoenda kinyume na mimi, kwa sababu mimi ni haki, ni haki ya Mungu. Yaani ni ile haki yenyewe, ndio mimi, hiyo haki. Kuanzia leo, chochote usikie ya kwamba nimetambua ya kuwa mimi ni haki. Sasa hapo ulipo, wewe ndio unajua hayo yanayokusukasuka, yanayokusumbua. Nataka uyazungumze. Nataka uyazungumze pole pole, ukiambia kwamba mimi ni haki, nimejua, upishe njia. Anza kuzungumza. Sio lazima mwenzio asikie mambo yako, lakini yazungumze pole pole. Ambia kwamba wewe ujue kabisa mimi ni mwenye haki. Mimi ni mwenye haki. Lolote lile linakusumbua, tatizo lolote ulilonalo, la ugonjwa, la finance, la fedha, sio la nini, inatakiwa yani ijue kabisa kwamba wewe umetambua ni mwenye haki. Kama biashara unayo haitoki, zungumza na hiyo biashara, iambie wewe biashara, leo mimi nimetambua ni mwenye haki. Kwa hiyo kuanzia leo nitauza biashara kama mwenye haki. Malaika watoke waende watafute wateja, walete kwenye biashara. Nitafanya biashara kama mwenye haki. Nitaongoza kama mwenye haki. Nitaishi kama mwenye haki, kwa sababu nimejua leo mimi ni mwenye haki. Mimi ni mwenye haki. Baba, leo tumetambua, tumejua kwamba wewe ni mwenye haki na haki yako umetupa sisi. Sisi tumekuwa wenye haki na hiyo haki tumeipokea na tumeamini kabisa sisi ni wenye haki.
Hatuishi na ile haki ya Musa na hatuitambui. Tunatambua haki ya Kristo. Kristo aliye ndani yetu, tumaini letu, wokovu wetu, ushindi wetu, nuru yetu. Tunatembea kwenye hilo nuru ya roho za mateso zote hamruhusiwi kwenye maisha yetu. Hairuhusiwi. Roho za mateso zote haziruhusiwi kwenye maisha yetu. Roho za kukataliwa, za kutokuonekana na wengine, ile roho ya kufunikwa imekataliwa leo, kwa sababu tumetambua sisi ni wenye haki. Kuanzia leo tutang'aa, tunang'aa. Kila aina ya roho ya uchafu tumeiondoa, tumeiondoa kwa sababu tumetambua wenye haki. Kila roho mchafu atoke, akimbie, aende, kwa sababu hawa watu wametambua ni wenye haki. Ya haki pita, haki pita, fungua kila mmoja, nuru imwakie kila mmoja. Ya wanawekwa huru. Asante kwa sababu ya uhuru, asante kwa sababu ya nuru, asante kwa sababu giza inakimbia, giza inakimbia, giza inakimbia. Giza hairuhusiwi humu ndani, giza hairuhusiwi humu ndani. Ya giza uruhusiwi kwa sababu haki ameingia. Haki, haki sio haki ya kwake, haki ya Kristo. Kristo, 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 Kristo. Yes. Kwa jina la Kristo ambalo ni neno la Mungu linapita, linawapa watu haki. Ya haki, haki, haki. Karabashaka. Haki, haki, haki. Kaya bashaka. Haki. Ya, ya, ya. Haki pita. Haki, haki. Mimi ni mwenye haki. Mimi ni mwenye haki. Mimi ni mwenye haki. Wewe ibilisi, wewe roho mchafu, utoke, kwa sababu mimi ni mwenye haki. Ya mafumu matumbo, naongea na watu wa matumbo yamefungwa. Natamka uzima ndani, uzima ndani, kwa sababu haki inaingia. Funguka, funguka. Ya kashakara. Ya aende kwa mumewe aking'aa, kwa sababu amekuwa mwenye haki, amekuwa mwenye haki, amekaa mwenye haki, amekuwa mwenye haki. Akiingia anasema, oh, mke wangu unang'ara, umependeza, kwa sababu amekuwa mwenye haki, amekuwa mwenye haki, amekuwa mwenye haki, amekuwa mwenye haki. Ya kaya bashaka rebo kosi kara masindo. Ya mwenye haki, mwenye haki. Oh, mimi ni mwenye haki, mimi ni mwenye haki, mimi ni mwenye haki. Ya mbingu inajua mimi ni mwenye haki, kuzimu inajua mimi ni mwenye haki, shetani anajua mimi ni mwenye haki. Ya anajua, akiniona anasema wewe ni mwenye haki. Ya kaya bashaka. Father, thank you. Asante baba yangu, asante baba yangu, asante baba yangu kwa sababu ya haki. Haki inayopatikana kwa imani. Haki inayopatikana kwa imani. Haki inayopatikana kwa imani. Haki inayopatikana kwa imani. Kaya bashaka. Ya kaya bashaka. Haki. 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 Haki.
Nimekubali kuwa wako Bwana, nasema ndio. Unitumie,
Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, asante, asante kwa haki, kwa haki. Nimeipokea haki, nimeipokea haki, na haki anaishi na mimi. E haki, ukae ndani yangu, uniongoze, nitembee kwenye haki, niwape watu haki. Asante kwa hiyo haki, katika jina la Yesu Kristo, amen. Piga makofi kwa ajili ya Bwana.